Duma TV, furahia burudani.
Kwa kumalizia, siku zote mimi nasema kwamba wasanii wa bongo hapa bwana huwa hawanaga timu za mpira. Yaani wao wako busy tu na muziki. Sasa mimi hapa tumalizie nimtandike swali hapa mzee Enoki. Wewe mzee mwanangu ni timu gani?
Mimi bwana,
Kwenye hizi hapa kubwa kubwa hasa Simba na Yanga, wewe ni timu gani kati?
mimi sina timu, mimi nashangilia tu.
Sasa yani wewe yani kwa kidogo kwamba yani lakini nikisikia timu fulani.
Mimi huwa nafurahi Simba ikishinda kwa sababu mapenzi ya Simba toka kwa mamangu mzazi. Before hajafariki mpaka anafariki ni timu ambayo alikuwa anaipenda yani sana. Umeona, kwa mimi nimezaliwa naikuta ni timu na Simba na Yanga na zikiwa zinacheza kwa pamoja, mamangu anafurahia sana Simba. Kwa katika mapenzi ya bi mkubwa kuifurahia sana Simba, nikaona Simba na mimi nikawa naishangilia Simba. Kwa hiyo ikishinda imekuwa tu kama hata kama mimi yani sina utimu nayo, lakini nikisikia tu imeshinda, kuna mapenzi tu yananijia yani kwamba mamangu alikuwa anapenda ile Simba ameshinda. Nikisikia imefungwa ya nitajisikia vibaya.
Tarehe 8 walifungwa goli moja.
Yeah.
Ule ulipokeaje hayo matokeo?
Nilisikia vibaya, yani nilijisikia vibaya, lakini si kama kufunga kwao labda ndio imeweza kupunguza chato aliyokuwa nayo. Hapana, ndio maana juzi wa mamako kwa piga ni jana mamako piga goli 8, yani kwamba wamesema ngoja kwa watufuta kwanza yale makosa goli moja moja, ngoja tufanye hivi, wakafanya.
Jana.
Kwa hiyo unapenda kitu unachokifanya, wanafanya wana jitihada kwenye kazi zao.
Haya basi tumalizie neno moja kwa Haji Sunday Manara.
Ingawa watu wanasema anaongea sana, anaongea kwa kitu alicho nacho, yani anaongea kwa mapenzi alionayo katika amali yake. Kwa hiyo mimi napenda katika uzungumzaji wake kwa sababu anasifia kitu chake na kitu anachokifanya ni kwa sababu tu kuwahamasisha watu kwenye kile ambacho yeye anakihusudu kwa huu muda, au anawahamasisha watu kwa kile ambacho yeye anakifurahia ama anakikusudia kwa ule muda. Kwa hiyo naye pia anafanya vizuri kwa upande wake, na kikubwa tu azidi kutoa miongozo tu mizuri kwa timu, isije kafeli. Na sasa hivi ujue inakoelekea ni pazuri, kwa sababu pindi wanapoendelea kufanya kazi nzuri, na imani kwamba atalikuta hapo mbele vizuri. Kwa hiyo na imani itafika sehemu ambayo hata yeye pia anastahili pia afike kama timu yake anavyohitaji ifike kule. Anajitahidi sana.
Enock Bella, nafasi ya mwisho kabisa kwa kumalizia na tufunge kipindi chetu. Kwa mashabiki zako sasa tumalizie na sikuulizi tena. Tumalizie, unaambia nini mashabiki zako au una chochote cha kuongea?
Mashabiki zangu hatua ya kwanza nawapenda. Napenda nchi yangu, napenda nchi zote, napenda dunia yangu ambayo mimi nipo, Mwenyezi Mungu amenijalia kuwepo. Napenda na pia napenda watu ambao wanasupport muziki wangu. Mwenyezi Mungu awajalie sana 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 kwenye kile mnachokifanya upande wangu, kwenye zile support mnazotoa kwangu. Nisiwaangushe, nisiwachoshe, msinichoshe kwamba kesho mtafurahi kwa kile kitu ambacho mimi naenda kukifanya. Nitawaletea burudani nzuri, kali, na pia kile ambacho nyinyi mlikuwa mnakikusudia siku zote kwamba Enock afanye kazi kubwa zenye miamko zile za kuhype hype zile, sawa zimefika taarifa zenu na nitazifanyia kazi na nitafanya kazi nzuri sana, na pia nitaleta collab tofauti tofauti. Na uahidi siwezi kukuangusha, kwa mzidi kusupport muziki wangu, supporteni kile ambacho mimi ninachokihitaji. Mwenyezi Mungu awabariki sana, Mwenyezi Mungu pia tubariki tufikie kilele ambacho sisi tunachokihitaji tufike. Nawapenda sana. Nawapenda.
Chukua hii hapa mzee. Gwatagwani. Mimi niseme asante bila shaka, na I hope umeenjoy interview yangu ambayo nimegonga na Enock Bella. Tumeweza kujua kwamba ana some stress za mahusiano, lakini pia ana stress za namna gani vipi ameugua hapa, anadai kwamba kuna vitu fulani hivi hadi ameenda kwa wazee wakamshauri kunyoa nywele, na nadhani nywele zako umeweza kuziona. So lakini sio kesi, tunambless kwamba afanye muziki mzuri. Mimi niseme asante kwa kutazama Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic. Unaweza kunifollow kwenye page yangu ya Instagram kama Winston Dominic 95, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Duma TV, bila kusahau kufollow page yetu ya Instagram kama Duma_TV. Nyuma ya kamera amesimama Paul Baisa, unaweza kumfollow kwenye akaunti yake ya Instagram ili uweze kuona kideo kikali. So next time.
Duma TV, furahia burudani.